Sasa uhuru umepewa mwanadamu kutumia hiari yako kuchagua. Ndio maana Mungu anasema na kuwekea mbele yako hivi leo. Mungu anaheshimu sana utashi aliyomuumbia mwanadamu, ile free will, uhuru wake wa kuchagua. Mungu anaheshimu sana. Yaani Mungu anaheshimu sana uumbaji wake. Kwa anaheshimu, ndio maana swala la kuchagua ametuachia sisi, wala haingilii. Yaani yale machaguo unaofanya ndio anadetermine mwisho wako au hatima yako. Hiyo Mungu haingilii. Ndio maana watu wanateseka duniani. Mungu anakaa anasikitika na huzunika. Anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa sababu kila kitu, kila kitu, kila kitu kipo wazi kupitia Kristo Yesu mwana aliye hai. Katika jina la Yesu, kama ni maarifa yote yanapatikana kupitia Kristo. Imeandikwa, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo kutokumcha Bwana automatic ni kwenda nje ya maarifa. Unachagua upumbavu na ujinga. Umeacha maarifa, automatic unaufuata upumbavu. Unamwacha Mungu, lazima umfuate shetani. Hakuna njia ya kati, kuna njia mbili tu, aidha umtumikie Mungu au uwe mtumwa wa shetani. Hakuna kubahatisha, yani hakuna bahati mbaya, ni we mwenyewe. Yale machaguo unaofanya ndio anaamua unaamua kwenda wapi. Nataka nikupe mfano mwingine kwenye maandiko. Mungu aliotoa wana wa Israeli utumwani chini ya utumwa wa Farao. Mungu aliwatoa pale akawapeleka nchi ya ahadi. Hakuwatoa kule kuwapeleka nchi ya ahadi wakale good time. Kiuhalisia kabisa alichokifanya Mungu pale, alibadilisha aina ya utumwa kutoka kumtumikia Farao kama watumwa wake na kwenda nchi ya ahadi ili wakamtumikie Bwana Mungu wao. Soma Kutoka 20 yote. Baada ya kufika nchi ya ahadi sasa, baada ya kufika ndio Mungu sasa anaweka sheria yake pale. Soma Kutoka 20 utaona ndipo kuna zile amri za Mungu 10. Kuna amri zote ziko pale, lakini alichokifanya alibadilisha aina ya utumwa. Nchi ya ahadi hakuwapeleka waende wakacheze, aliwapeleka ili wakamtumikie Bwana Mungu wao. Kimsingi Mungu alibadilisha aina ya utumwa kutoka kumtumikia Farao kwenda kumtumikia yeye nchi ya ahadi. The same applies. Mungu amekupenda sana hata amemtoa mwanae wa pekee ili aje akomboe duniani. Maandiko yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kimsingi anachokifanya Mungu kwa kupitia Kristo ni kubadilisha aina ya utumwa kutoka kutumikishwa na shetani kupitia dhambi, kwa sababu maandiko yanasema kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo anatutoa, anatuhamisha kuwa watumwa wa shetani, anatupeleka kuwa watumwa wa kumtumikia Mungu kwa kupitia Kristo Yesu mwanaye, kwa mamlaka na nguvu ya jina Yesu, kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu anabadilisha aina ya utumwa kupitia Kristo Yesu mwanaye. Kristo amewekwa pale kama daraja. Sote tumekosea. Maandiko yanasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Tena maandiko yanasema mkidhani kwamba hamna dhambi mwajiongopea wenyewe, wala kweli haimo mwenu. Kwa kimsingi binadamu wote tumefanya dhambi. Kwa hiyo sasa kama tumefanya dhambi, maanake tupo chini ya shetani, tunatumikishwa kupitia dhambi tunazozifanya, tunatumikishwa kupitia maovu tunayofanya. Maandiko yanasemaje? Naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, unaposikia kuokolewa ama kuokoka ama kukombolewa kwa namna yoyote, lazima utransform, utoke chini ya utumwa uliokuwepo. Yaani utoke chini ya ule utumwa ambao unakutumikisha. Utoke pale, uhame, uhamie katika utumwa mwingine. Umeona katika Kutoka nimekwambia wana wa Israeli walikuwa chini ya Farao, walikuwa watumwa wa Farao, walikuwa wanatumikishwa na Farao. Kwa hiyo Mungu aliwakomboa wana wa Israeli, na aliwakomboa baada ya kusikia kilio chao, akaenda kuwakomboa. Maandiko yanasema alienda kuwakomboa. Kwa hiyo Kristo sasa anakuja kama ukombozi, mkombozi, maanake anatutransform, anatuhamisha kutoka katika utawala wa shetani, kutoka katika kutawaliwa na shetani, anatupeleka katika ufalme wake ili tumtukuze. Kama wana wa Israeli walipohamishwa kwenda nchi ya ahadi, nimekuambia wakwenda kula bata, walienda ili kumtumikia Bwana Mungu wao.